Kwenye theme hii ya medical tourism, na sisi MOI ni sehemu ya huu mpango na tulishaanza kwa muda kidogo, na nafikiri wote mko aware na hospitali ya MOI. Naweza nikasema tu kwamba Bwana Peruzi alizungumza vizuri kuhusu swala la strength. Sisi MOI nguvu yetu ipo kwenye wataalam. Ni taasisi ambayo serikali ya iliyopo madarakani imehakikisha kwamba tuna wataalamu wa kutosha, wataalamu ambao ni bobezi waliosomea kila fani katika upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo pamoja na mifupa. Lakini pia tuna huduma na vifaa vingine ambavyo serikali imetuwezesha kuwa navyo ambavyo pia tunavitumia kama alivyotangulia kuzungumza mwenyekiti wa kamiti Profesa Janabi. Kwa hiyo katika kufanya hili liweze kutokea medical tourism, na sisi pia tuna mkakati wa kuanzisha madeski kwenye nchi zile ambazo zinatuzunguka, nchi za SADC, kwa sababu ukiangalia hizi service ambazo zinatolewa na taasisi ya mifupa MOI, hakuna nchi nyingine katika ukanda huu, hakuna institute ambayo inatoa huduma hizo. Nafikiri sisi sote ni mashahidi. Ukianzia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, hakuna nchi ambayo ina institute yenye volume kubwa na inayofanya vitu ambavyo ni vya kitaalamu kama vya kibobezi kama MOI. Kwa hiyo sasa tatizo linabaki wapi? Inabidi sasa tujikite zaidi kwenye kujitangaza na kuweza kuhakikisha kwamba community inakuwa awareness, community ndani ya nchi, lakini na community nje ya nchi inakuwa aware na kile ambacho tunakifanya. Lakini hiyo lazima iende pamoja na kutengeneza mfumo ambao sasa tutapokuwa tukipata hawa wageni, hawa niseme ni wateja client ambao wanakuja kwa ajili ya kupata huduma zetu, basi waweze kupata urahisi na wahakikisha kwamba wanapata huduma kwa haraka na huduma kwa uzuri kama vile ambavyo wakienda India au sehemu nyingine wanaweza kupata. Na nadhani timu ambayo inakuwa dispatched kwenda India itarudi na input nyingi sana za kwa nini wao wamefanikiwa na sisi tunakwama wapi, na sisi kama taasisi na uongozi wa taasisi tutahakikisha kwamba tunarekebisha na tunahakikisha tuna replicate kile ambacho kinafanyika na hata kwenda hatua nyingi zaidi mbele kuhakikisha kwamba tunatimiza yale ambayo Rais ameagiza tuweze kuyafanya. Labda nikifikia hapo niseme asanteni sana na nishukuru sana timu kwa kazi kubwa iliyofanyika.